Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. And right now niko na habari kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna, ex wa Diamond Platnumz, mama yake na Naseeb Junior. Of course, Tanasha Donna kama tunavyofahamu si mtu yule wa kuexpose vitu vyake vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially familia yake, ndugu zake na watu wengine kama hao. Kwa namna moja ama nyingine tumepata kuona kwa watu maarufu wengi sana mastaa wanahako katabia ka kuwaweka ndugu zao public, yani wa ndugu zao wote unakuta wanawaposti na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano mzuri ni Diamond Platnumz. Sidhani kama kuna mtu ambaye hafahamu watu wa karibu zaidi na familia ya Diamond, lakini hata wale ndugu wa kupika na kupakua, hata watoto, lakini pia wapenzi, kila kitu. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye wa kushare vitu vyake sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna ni kitu cha ajabu sana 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 ambacho kinashangaza watu na watu kujiuliza, je, huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata mama yake tu kumweka feel proud kuwa na mama kama huyu hatujawahi kuona zaidi ya ile siku ya wamama duniani waliposti, lakini baba yake pia kuna siku alipostiwa. Unaona watu wakawa wanasema Tanasha Donna leo kamposti baba yake, lakini kuhusiana na dada zake, sijui wadogo zake, kaka zake, hatujawahi kuona kitu kama hiko kabisa. Sasa kimekuja kutokea jamani, siku za hivi karibuni Tanasha Donna aliingia live kupitia Insta story yake na akaonekana yuko na mdogo wake, unaona, akaandika kabisa young sister, lakini pia akaandika kwa habari ya kwamba love my family then family, akaandika kabisa young sister then family. Sasa kitu kama hiko ama caption hiyo, kila mmoja akawa anajiuliza, je, huyu ni mdogo wa Tanasha Donna ama ni nani? Na imekuwaje leo hii Tanasha Donna anatuonyesha ndugu zake? Kwa sababu Tanasha yeye tumemfahamu kupitia Diamond Platnumz na Tanasha Donna tu, lakini pia mtu ambaye tunamfahamu zaidi kwa Tanasha Donna ni mtoto wake Naseeb Junior. Wengine wote hawa hatuwafahamu, unaona. Sasa ukitaka kufahamu vizuri undani wa hii story imekuwaje na watu wanazungumziaje, basi kana mimi mwanzo mwisho. Lakini right now kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe namna ya kusubscribe channel hii kama hujasubscribe, ili kuweza kujipatia update mbalimbali za kijanja kupitia sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Of course habari ni nyingi, lakini nimeona ni vema leo mimi kukusogezea habari hii hapa kuhusiana na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kabisa kumweka public mdogo wake kwa jinsi ama kwa namna ambavyo inasemekana. Well, wewe mwenyewe unafahamu kabisa watu wanapenda sana kuexpose familia zao kwenye mitandao ya kijamii, ina maana wakipata tu maarufu, mfano kama familia ya Diamond na wengine ambao unaona kabisa wakipata tu maarufu. Lakini hata Nandy pia ni mtu ambaye anaposti sana familia zake. Unajua kuna wasanii wengine wanaposti tu kazi zao, yaani ni kazi tu ndo unaziona pale kwamba leo amefanya show huku, leo amefanya event huku, leo amefanya hiki, kazi tu. Lakini kuhusiana na familia kwamba leo amesafiri ameenda kwenye msiba, leo amesafiri yupo kwenye sherehe na familia yake, leo ametoka out na familia yake, leo imekuwa hivi, ni wachache sana wanaofanya vitu kama hivyo. Na hii imekuwa watu wengi sana wanapenda kuona mtu fulani kumbe mamake ni huyu, mtu fulani babake kumbe ni huyu, unaona, mtu fulani kumbe ana wadogo wangapi. Inapendeza hasa kwa yule mtu ambaye anakufuatilia kuweza kukufahamu vizuri. Lakini wengine wanaogopa kupitia na kwamba takapomweka hapa mamangu kwenye mitandao ya kijamii aanze kunyambuliwa kisa na mkasa kitu gani. Kwa wengi sana ndo wanafikiria labda huenda ndo kitu ambacho Tanasha Donna hakipendi, ndio maana anaiweka mbali sana familia yake kwamba hataki kupata ile pressure. Kwamba unajua kuna wengine wanabeba mizigo ya ndugu zao, Yani kwamba apati, yani vile kwamba yani ni bora uniseme mimi kuliko kumsema mama yangu, kwa sababu anajua kabisa mimi ni star, ni mtu maarufu. Nitakapomposti mama yangu hapa, nitakapomposti dada yangu ama baba yangu hapa, lazima wataanza kumnyambua nyambua kila kiungo chake cha mwili, mara mkono, mara kidole, mara sijui nini. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanaumizwa zaidi. Kwa hiyo bora hata ninyambue mimi kuliko mama yangu au baba yangu, kuliko watu wangu wa karibu. Kwa hiyo huenda hivyo ndio vitu ambavyo anaviepuka Tanasha Donna. Sasa kupitia huyu ambaye amemposti, watu wanajiuliza leo Tanasha Donna imekuwaje? Unaona eh? Watanzania wengi sana wanajua, wanamjua mama yake Tanasha Donna, lakini Watanzania wengi sana wanatamani kufahamu undani wa Tanasha Donna kwamba yeye au amezaliwa wangapi, ndugu zake. Sio Tanasha Donna hajai kabisa kuzungumza vitu kama hivyo. Na sasa hivi Tanasha Donna ni mtu ni maarufu, yani tayari ameshapata ustaa. Sasa watu wanajua, anamwambia Tanasha Donna kwamba wenzako waliopata umaarufu mbona familia zao wanazi expose, japo sio kwa wote, ni wachache sana ambao tunawafahamu vizuri hata kuhusiana na familia zao. Unaona, sasa ikapata umaarufu mbona bado hatuwaoni? Kwa huenda ameanza taratibu naye kuiweka wazi familia yake, japo hatujajua vizuri kama huyu ni mdogo wake ama ni vipi, lakini the way alivyoandika young sis naelekea kabisa ni mdogo wake, huenda wa kuzaliwa ama huenda sio wa kuzaliwa, lakini hatujui kama ndio mdogo wake wa mwisho ama ni vipi, kwa sababu ni kabinti kadogo kadogo. Kuzingatia Tanasha Donna sasa hivi ana umri wa miaka 20 na ngapi, 25 vile.
Well, 25 kama sikosei, unaona, anaendelea, anaenda zake 26. Sasa anaweza kuwa na mdogo kama yule mdogo kabisa, na inawezekana labda yeye huenda ndo wa kwanza kwenye familia yake, anakuja mwingine, anakuja mwingine, then anakuja yule, hatuwezi kujua, au labda ni mtoto wa dada yake, unaona, wa dada yake angemuita mama, angemuita dokta, au labda ni mtoto wa mama yake mdogo, kitu kama hiko. Unaona kuna yani mtu unaposema mdogo wangu kuna vitu vingi sana ambavyo vinamaanishwa. Kwa hiyo huenda ili lipo na watu wengi sana wamefurahishwa kuona kwamba Tanasha Donna ameanza sasa kuweka wazi familia yake. Unaona, watu watamani hata siku moja kuona Tanasha Donna ameposti picha akiwa yeye, baba, kaka, dada na mambo mengine kama ili tuweze kujua kabisa Tanasha Donna bana hata ukikutana na mtu fulani huko kwenye mitandao basi jua kabisa huyu ni ndugu yake Tanasha Donna. Lakini pia nakumbuka kuna kipindi Tanasha Donna hapa hapa Bongo na kitu kama hiko kama sikosei, alikujaga na nilia, alikujaga kama ni rafiki yake kama sio sister, watu walikuwa wanasema ni mdogo wake sio ni dada yake, unaona. Walikuwa wanafanana fanana pia. Watu wakasema yeye jamani, Tanasha Donna ametembelewa na ndugu yake, Tanasha Donna ametembelewa na dada yake sio mdogo wake, unaona. Watu wakafurahi kweli kweli baada ya kumuona, lakini sijajua kama alikuwa ni ndugu upande upi au labda ni best friend tu, hatujajua. Lakini tumekuja kuona tena hii baada ya kuonekana mama yake kwenye siku ya wanawake duniani, kuna siku tena kama posti baba yake sijui, unaona. Na tunavyofahamu kabisa hawa baba yake na Tanasha pamoja na mama yake ni watu ambao hawaishi pamoja. Yani mama anaishi zake huko zake Kenya sijui, alafu baba sijui yuko wapi huko, unaona. Kwa ni watu ambao hawaishi pamoja, na ndio maana hata kuzikumba picha zao za pamoja ni ngumu sana, lakini ni kitu ambacho watu wanatamani kufahamu. Na hata hii pia Tanasha Donna kuonekana ama kusemekana kwamba amemtambulisha mdogo wake ni kitu kizuri pia, japo ni Insta story tu ambayo ilipita kwa muda mfupi sana, walioifuatilia ni wachache sana na walioinyaka. Nami nikaamua kukuwekea hapo. Kwa hiyo ni siku ambayo alikuwa labda na ndugu zake na familia yake, akaamua kuposti na kuandika family then young sister na mambo mengine kama hayo. Ni kazuri kweli kweli kwa jinsi ambavyo kanaonekana, lakini ukijaribu kukazoom kama kanafanana kidogo na Tanasha Donna. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya Tanasha Donna kuandika hivyo? Je, ni mdogo wake kweli kabisa ama ameamua tu kuturusha roho ama ni vipi? Ama anapenda sana watoto ndo akaamua kuandika hivyo young sister ama ni vipi? Hatuelewi ni namna gani vipi. Uta drop comment yako kuniambia umefurahishwa vipi, ama je, umependa Tanasha Donna kuanza kuweka wazi familia yake kama ambavyo anafanya Diamond Platnumz na watu wengine wote wanaoshika umaarufu, kwa sababu Tanasha sasa hivi naye ameingizwa kwenye kundi la watu maarufu, hivyo watu wengi sana wanatamani kumfahamu undani wake, familia yake na mambo mengine kama hayo. Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia mambo mazuri, update mbalimbali za kijanja kwa upande wa burudani utazipata hapa hapa Okchemba TV kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.